Ni rekodi pekee ambayo Bukayo Saka nahisi mpaka sasa hivi inamuumiza, ambayo nahisi haimpi utulivu sana, kutokana na kwamba akilinganishwa na wachezaji wengine inakuja swala la makombe, japokuwa makombe ni kawaida ni swala la timu nzima, huwezi ukasema tutakuwa tunamlaumu mwenyewe, hapana. Lakini kuna rekodi moja tu ambayo inamtesa mpaka sasa, na rekodi hiyo ni nyepesi sana kwa wachezaji wengine, kwa mfano kama Palmer, hata wanaomzunguka pale pale Arsenal, kuna wachezaji ambao wamefanikiwa kufunga hat-trick kabla yake, na yeye anaweka juhudi sana kuzitafuta hiyo, kutafuta sana hiyo rekodi, maana kila siku wengine wanafunga lakini yeye bado inampitia pembeni. Na rekodi hiyo pekee ni kufunga hat-trick. Yaani Bukayo Saka ndo kitu pekee kama kwenye maisha yake ya soka, kwenye zile rekodi za binafsi amebakiza tu kufunga hat-trick ni kitu pekee kinachomnyima usingizi. Naamini hata yeye mwenyewe kuna wakati mwingine akiangalia rekodi, akiangalia yeye mwenyewe hajawahi kufunga hat-trick, na kila siku naamini anapambana kwa lengo la kupata hat-trick. Na the way unavyopambana na the way anavyoweka juhudi, hat-trick yake haipo mbali. Ukiangalia the way mechi zilizobaki za ligi, anaweza akapata hat-trick yake hata msimu huu. Mechi yoyote anaweza akafunga hat-trick, lakini the jinsi timu yake inavyocheza sio kwamba ni timu inayocheza kwa kumzunguka mchezaji, hapana. Wale wanacheza kama total football, pasi nyingi zikipigwa huku wakimpa Saka, Saka akipiga cross au akiforce mwenyewe akifunga. Yaani ni timu ambayo sio kwamba inaweza ikamtengenezea mtu mmoja ikamlisha mtu mmoja, hapana. Ni timu inayocheza kwa kama teamwork, inaweza kusema ni teamwork ya kwamba sisi tunacheza kwa lengo la kwamba tupate ushindi, sio kwamba fulani afunge magoli mengi, hapana. Ndio maana hata Victor Gyökeres ana magoli mengi sana ukilinganisha na kipindi alivyokuwa Sporting. Alikuwa Sporting walikuwa wenzake wote, sio viungo, sio mabeki, yaani mipira yote inachezwa kwa lengo la kumtafuta yeye. Ndio maana anafunga sana. Hata ukiangalia mshambuliaji aliyepo pale baada ya yeye kuondoka, naye anafunga sana kutokana na kwamba the way timu alivyoiseti ama muundo wa timu yao kwamba sisi tunacheza kwa lengo la kumwangalia mchezaji mmoja. Ni kama ilivyo Man City. Man City wanacheza kwa lengo la kumwangalia Erling Haaland. Ndio maana Haaland kwenye masuala ya magoli ni mambo ya kawaida sana kwake, kutokana na kwamba timu inacheza kumzunguka yeye, nafasi mipira yote anatengenezewa yeye kwa lengo la kupata magoli. Sasa Saka yeye timu yake haichezi kihivyo, haichezi kumzunguka mchezaji mmoja. Ndio kitu kinachomnyima usingizi ama ndio kitu kinachomfanya asipate hat-trick yake mapema. Lakini haipo mbali, naamini atafunga siku sio nyingi. Eh bana, hii rekodi ya Saka kufunga hat-trick haipo mbali wazee. Hii rekodi ataivunja siku sio nyingi. Na ndio maana hata mashabiki wengi wa Arsenal linapokuja swala la wa defend au wa kuwatetea wachezaji wao, inapowekwa wakileta masuala ya mawinga, kwa Saka lazima wamguse tu kwenye hat-trick. Anapogusa kwenye hat-trick bana, ndo mashabiki wa Arsenal wanapokuwa wakimya. Lakini mimi naamini Saka atafunga hat-trick muda sio mrefu. Hata msimu huu anaweza akafunga kwenye mechi yoyote, kutokana na kwamba jinsi timu yao ilivyo bora, ni swala la muda tu. Hasa kuelekea mbio za ubingwa, watakuwa wanakuwa na morali zaidi ya kupambania huo ushindi, na the way wanapopambania ushindi ndo wapo mchezaji anapopata nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Eh bana, endelea kusubscribe channel yangu, like, comment and share kwa marafiki zaidi, tengeneza familia. Shukrani. Ciao.